Naitwa Salmu Mketo, mjumbe wa shina namba 14 Machinjio. Tatizo linalotokea wanaochukua rekodi ya bili ya maji wanapokuja pale hawakutani na wenye nyumba, utakuja kuta wewe uko bafuni unaitwa tu kashasoma pale namba nini ya mita pale, unakuja kuambia bwana una bili ya shilingi 10,000. Sasa wanafanyaje bila kumhusisha mwenye maji pale? Hilo ndio tatizo langu mimi. Wanakuja tu kienyeji kienyeji tu.
Sisi kama wizara tumejipanga vizuri kuondokana na masuala ya ulimbikizaji wa bili. Tuna mifumo ambayo kama wizara tayari tunaitumia. Moja, kama alivyoongea mzee hapo, kwanza wasoma mita wanapofika eneo husika hapaswi kusoma peke yake, anatakiwa asome mita yeye na mtumia maji, wote wawili wanahakiki pale zinazosomeka kwenye mita ndicho kinachoandikwa kwenye rekodi yake. Na baada ya hapo ukisharidhia unatumiwa tena ujumbe kwenye simu kwamba tarehe 19 mwezi wa 8 saa 6 saa 6 na dakika 7 umesomwa mita kutoka uniti labda 50 mpaka uniti 57. Kwa maana hiyo wewe mwezi wa 8 umetumia uniti 7. Kama unaridhia ina maana utanyamaza. Kama hujaridhia wameweka namba ya mawasiliano, si ndio jamani? Kwa hiyo kupitia hili zoezi, maana yake ulimbikizaji utakuwa unafanya nini? Hauwezekaniki. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hiyo huduma inakwenda sivyo nilivyozungumza hapa, nitoe wito kwa wasoma mita wote wa DAWASA, tushike taratibu ambazo tumejiwekea kuondokana na malalamiko yasiyo ya lazima. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi niseme kwamba hili tumelipokea na ni la kukumbushana tu, lakini sisi tunakwenda mbali zaidi. Tunasema kwamba tuna hiyo unifying billing system, lakini pia sasa hivi tuna prepaid meters. Tunaendelea na kuona jitihada hizi zinafikia watumiaji wengi, kama ambavyo leo wananchi mnanunua umeme kabla ya matumizi, si ndio? Na unaenda utayatumia kulingana na we mwenyewe ulivyojaza kwenye ile mita yako. Kwa hiyo na kwenye maji nayo tunaendelea na jitihada kama wizara kuona kwamba kuondokana na haya tutaendelea kusambaza mita ambazo utazilipia kabla ya matumizi, ili mwisho wa siku wewe sasa maji utajikatia mwenyewe kwamba usipojaza pale ile float ya kufanya utumie maji, maji yatakatika. Ila ukijaza kama umeme vile, umeme ukikatika au unajua jamani hiyo ni luku, unaenda kujaza, si ndio? Na maji tunaelekea huko huko. Tayari tumeshaanza kwenye baadhi ya mikoa, hata hapa Dar es Salaam naamini kuna baadhi ya maeneo sampling machache, lakini mkoa kama Iringa inafanyika kwa watu wengi, hasa taasisi za serikali. Mbeya tumeshaanza kufanya, lakini na mikoa mingine kama Dodoma tumeshaanza kufanya sampling ili kuweza kuona kwamba mita gani tuweze kutumia, lakini pia tumesha oda mita nyingine nyingi tu zitatujia, na hii huduma ya prepaid meter itaendelea kuenea kwenye maeneo yetu.